Unajua kwa nini watu wengi connection zao zinavuja? Ni kwa sababu Gmail zao zinakuwa zinatumika na watu wengine, na hii ni huenda mtu aliuza simu yake, alisahau kulog out Gmail yake, au we mwenyewe tu uliingia na Gmail yako kwenye simu ya mtu mwingine au kwenye PC ya mtu mwingine ukaiacha ukasahau kulog out. Hiyo inampa access huyo mtu ya kuweza kutumia Gmail yako, ambapo anaweza akawa na access ya Google Photos zako, Google Drive, lakini pia kutumia hiyo Gmail yako anaweza akahack mitandao yako ya kijamii. Sasa ili nayo usije ukaja ukatoa connection, fanya hivi kujua kama Gmail au Google Gmail yako inatumika na mtu mwingine. Unachotakiwa kufanya, let's do this. Make sure umeshare video, umesave na kufollow account kwa tactic kama hizi. Sio tu kujua, utaweza kumuondoa huyo mtu ambaye anatumia Gmail yako. Kwenye simu yako, nenda setting, utakuja hapa Google, utakuja kwenye email yako, utakuja manage your Google account, utakuja kwenye security and sign in, uta scroll down mpaka your device where you are signed in, manage your devices. Hapo utakuta devices zote ambazo email yako umelog in. Unaona kwa mfano mimi kuna sijui Galaxy S23, si kuna Galaxy Z Fold 5 computer, unaona. Kwa hiyo ni hatari kwangu. PC zote ziko hapa, kama sizitambui nabonyeza kuiondoa. Kwa hiyo hapa ambao nataka kuitoa naangalia ni ipi siitambui. Mfano kuna hii kompyuta na zaidi inaonyesha na location na muda ambao ime access Gmail yako. Dar es Salaam Tanzania, Januari 20, Google Chrome. Kama siitambui naenda naibonyeza ili niweze kuitoa. Naenda pale kwenye sign out kuitoa, then na sign out kama hivyo na press OK. Kwa nafanya hivyo kwa device zote ambazo zipo hapa ambazo naona Gmail yangu imeingia na sizitambui, na kwa nabonyeza natoa, nabonyeza natoa. Baada hapo ndo nakuwa uko salama, simple like that.